Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Moses ya mimi nimetokea katika mlango wa kweli na uzima, na ningependa siku ya leo tujifunze neno kidogo ambayo yanatoka katika maandiko matakatifu. Ningependa tujifunze neno ambalo linasema kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Tumetawaliwa ama tumefunzwa na watu wengi wameshahasirika na mafundisho waliofundishwa kwamba hofu ya Mungu ni kwenda kanisani, kwamba hofu ya Mungu ni kuimba kwaya, eti hofu ya Mungu ni kutoa sadaka, hofu ya Mungu ni kuvaa vizuri kwenda kanisani ama kuhudhuria mikutano. Lakini nitakwambia hiyo sio hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio ndo hofu ya Mungu, hiyo ni hofu ya wanadamu. Kwa nini niseme hivi? Kuna watu wanakuwa nafanya kitu kwa sababu waonekane na wanadamu. Mtu anaweza akatoa sadaka kwa sababu aonekane kwamba fulani ametoa sadaka kanisani. Mtu anaweza kuwa anaenda kanisani ionekane kwamba anaenda kanisani kila siku, lakini ile sio ndo hofu ya Mungu, ndugu zangu. Hofu ya Mungu ni kuyaishi maandiko. Hofu ya Mungu ni kuliishi neno. Hofu ya Mungu ni kuishi yaliyo maagizo ya Mungu, kwamba unasema kwamba hiki nikifanya hiki nitamkosea Mungu, ile ndo hofu. Nikitenda hiki nitakuwa namkosea Mungu wangu. Hiyo ndo hofu ambayo Mungu anakuwa na hofu ya Mungu ni kuogopa kumtenda Mungu dhambi. Ni lazima tuyaishi maandiko, tuyaishi maneno ya Mungu, tuyaishi yaliyo maagizo ya Mungu. Hiyo ndiyo hofu ya Mungu. Lakini badala ya kuwa na hofu ya Mungu tunakuwa na hofu ya wanadamu, kwamba kama sikufanya hivi mchungaji atakasirika, kama sikwenda kanisani kanisa itanishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa tunaogopa wanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Jiulize swali. Hapana kujiuliza swali kwa mwanadamu kwamba kama sikutoa sadaka nitaonekana aye. Ile swali jiulize kwamba kama sikutoa sadaka nitaonekana aye mbele za Mungu, si kwa mwanadamu. Tunashindwa kumwogopa Mungu, tunakuwa tunaogopa wanadamu. Na usishangae siku hizi wachawi wanakuwa naogopeka. Watu wengi wanakuwa na hofu kwa wachawi kuliko kuwa na hofu kwa Mungu. Watu wengi wanakuwa na hofu ya kuogopa waganga kuliko kuwa na hofu ya kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu ya kumwogopa Mungu. Na kumwogopa Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya kutokutenda dhambi. Nataka kumaanisha nini? Kwamba unaweza ukajua kwamba hiki nikikitenda nitakuwa ninamkosea Mungu. Unajua kile kitu kwamba nikitenda hiki nitamkosea Mungu. Ile ndio hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kwamba nikitenda hiki nitamkosea mama yangu, nikitenda hiki nitamkosea ndugu yangu. Hiyo ni hofu ya wanadamu. Nataka uwe na hofu ya Mungu, ya kumwogopa Mungu, kwamba nikitenda hiki nitamkosea Mungu, kwamba nikifanya hiki nitamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kusoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wake wa 23 mpaka 24.
Nisikilize. Maandiko yanasema hivi kwamba lakini saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema kwamba saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Au ndio waabuduo halisi waliokuwa na hofu ya Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukishuka 24 inasema kwamba hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho. Ndugu yangu, hofu ya Mungu. Daudi akasema kwamba mtu anayetenda maovu ndani mwake ama moyoni mwake husema kuwa hakuna hofu ya Mungu ndani yake. Tuwe na hofu ya Mungu, tumwogope Mungu. Badala ya hapo tunawaogopa wanadamu, amba mwanadamu anakufa, mwanadamu ana siku za kuhesabika duniani, lakini tumwogope awai mwili na roho, sio awai mwili. Ndugu zangu, nawaomba sana, tuwe na hofu ya Mungu, tumwogope Mungu, tumwogope Mungu, hofu ya Mungu, tumwogope Mungu. Badala ya hapo tunawaogopa wanadamu, amba mwanadamu anakufa, mwanadamu ana siku za kuhesabika duniani, lakini tumwogope awai mwili na roho, sio awai mwili. Ndugu zangu, nawaomba sana, tuwe na hofu ya Mungu, tumwogope Mungu, tumwogope Mungu, tumwogope Mungu. Tumekuwa na hofu ya kuogopa wanadamu. Mwanadamu anakufa. Maandiko nasema kwamba tuwaheshimu wenye mamlaka, lakini si kuwaogopa. Ni kuwaheshimu, lakini si kuwaogopa. Anayepaswa kuogopwa ni Mungu. Hofu yako imwelekee Mungu na si kumwelekea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wamezipeleka hofu zao kwa wanadamu na kumsahau Mungu. Wanadamu wamepeleka hofu zao kwa mataifa, kwa watu, kwa waganga, kwa wachawi, lakini wanashindwa kupeleka hofu yao kwa Mungu, ambaye Mungu aliye na uwezo wa hata hao wachawi unaowaogopa, hata hao waganga unaowaogopa, aliye mkuu ni Mungu, wa kuogopwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuomba ndugu yangu unayesikiliza, haijalishi uko wapi, popote ulipo, usikilize. Tuwe na hofu ya Mungu, hapana ya mwanadamu. Tusiwaogope wanadamu, wa kuogopwa ni Mungu. Unajua kwamba nikitenda hiki nitakuwa ninamkosea Mungu, nikitenda hiki nitakuwa niko kinyume na mapenzi ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kuyafanya yaliyo maagizo ya Mungu. Unaweza kuwa unahubiri, unaweza kuwa unafundisha, lakini unavyovifundisha sivyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tuyaishi hata yale tunayoyafundisha, tuishi hata yale tunayoyahubiri. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu awabariki sana. Amena.